Umetoka kwenye dini, kuna dini fulani umetoka na kuna challenges nyingi sana ulikutana nazo, na kama kijana wa kike katika umri huo, kuna kitu Pastor Sam alikiongelea kuhusu level of patience, katika uvumilivu. Kuna kitu unaona kabisa kimekuja kwenye maisha yako na kimepata access, lakini kumbe sio kitu sahihi. Sasa navumiliaje na natokaje kwenye mikono hiyo, na nivumilie niweze kutembea, niamini kwamba of course hiki ni kitu ambacho watu wengi wangetamani kuwa nacho, lakini si sahihi kwangu mimi. Kwa ni lazima niweze nipate, niwe na nguvu ya kukiacha, alafu niendelee na maisha, alafu maisha yakaendelea vile vile. Karibu.
Yes, nilikuwa kwenye dini nyingine, naruhusiwa kuitaja?
Yeah, of course, yeah.
Okay. Nimezaliwa kwenye Uislamu. My parents mpaka kesho ni Waislamu, lakini kwa neema ya Mungu, na hiyo nakuja kusema the righteous are bold like a lion, lakini pia Mungu alikuwa ananipa hekima. Na hii hekima ambayo inaenda kumintroduce Jesus Christ kwenye familia. Mara nyingi tumeokoka, tunataka tuone kwamba familia yetu amjua Yesu, lakini kwangu mimi ilitokea kwa namna ya tofauti sana. Nakumbuka nilivyokuwa nimeokoka, before my journey kuokoka, mimi naamini because historia yangu yenyewe inashuhudia, I was meant to be born in that family, lakini I saw Christ in my journey through mimi ni mdogo. Nakumbuka mimi nilivyokuwa bado like a baby girl, nilikuwa napenda kuvaa my one skirt. Ilikuwa black lakini ilikuwa ina floral, it was floral. Kwa hiyo ilikuwa mimi kila kipaimara sikosi.
Yani kwa mfano hapo mimi yani sielewi, ila tu nimeamua kufanya yes, flora flora. Wadada mnaelewa, si ndio? Sasa kama unaelewa msaidie mtu yoyote ambaye umeona bana kipara kama chanoa, mwambie hiyo ni kitu fulani, taratibu tu.
I mean a floral ni kitambaa ambacho kinakuwa kina maua maua.
Karibu.
So unajua dada tunapenda patterns za maua maua.
Oh, wow.
Yes. Kwa hiyo nilikuwa na hiyo sketi moja ambayo nilikuwa naipenda. Kwa hiyo babu yangu alikuwa anajua iwe ni kipaimara, iwe sijui ni sherehe, alikuwa tu anajua kwamba huyu hayupo sasa hivi, kashaondoka. Iwe sijui ni zile picha za Yesu tunakaa pale tuna mkanda umewekwa sijui kwenye, mimi nilikuwa sipo. Nilikuwa na kanjia kangu nimekatoboa kwa ajili ya specifically that.
Okay.
Yes. And by the way, growing up pia hivi kwenye mambo ya sherehe sherehe nilikuwa attracted to, now it comes and makes sense why I'm attracted to project management, sijui marketing, sales, event.
Yeah. Yeah.
Sasa hivi ina make sense.
Yeah.
Yani throughout ukiwa mdogo there is one thing that you like that unajua kabisa, yani nisipoenda nisipofanya it irritates you. Unafika sehemu unaona huyu hajapanga vizuri, hii console inatakiwa ikae hapa, hii meza ukiangalia jinsi palivyokaa hapa inabidi inyooke, haya mapazia green na nyeupe wapi na wapi, kwa nini ameweka mapazia mekundu alafu ameweka kochi la blue? Yani it just irritates you. That's you. Just know kwamba that's your calling, that's where God has anointed you.
Oh, wow.
Kwa hiyo nilivyookoka, my family first of all they knew kwamba it's a man amenifanya mimi niokoke, so walikuwa wanasubiria kwamba sasa niolewe.
Okay. Kumbe haya sasa.
Wanaona he, mwaka wa kwanza no man, mwaka wa pili no marriage, okay, what's happening? So lakini throughout sasa unajua ile ukiwa umeokoka ule kuna ule uokovu wa mwanzoni unakuwa lit up in fire, yani unataka tu uwe kwenye makongamano, of which it is very good. The Bible speaks in kwenye Ufunuo kwamba you should not lose your first love. Hiyo na pastor nitakuja kuiongelea baadaye, lakini nakumbuka mimi nilikuwa ni mikesha mikesha mikesha, lakini nilivyookoka pia I truly loved to serve God. Mimi nilikuwa napenda ku just serve God. Nilianza huduma yangu ya kwanza as an usher.
Okay.
Kwa hiyo that was my thing. Kwa hiyo nikirudi nyumbani mamangu hanielewi, mamangu ni Muislamu. How is it wewe unaniambia eti mnaomba mpaka asubuhi? Mnaomba nini? Nyie maneno hayawaishi.
Yeah.
So nikirudi nyumbani mimi kila nikiwa nikirudi nyumbani moyo wangu unaanza kuumia like sasa narudi my mom will start judge me. Labda mamangu anahisi nimetoka sehemu nyingine, of which at that time haelewi. Sasa nakumbuka there's this one day nilikuwa nimelala. And hicho chumba ambacho nilikuwa nimelala kilikuwa kina mbu. Jesus Christ woke me up. Akaniambia hichi chumba kina mbu, amka uende ukalale chumba kingine.
Okay.
So mimi my journey with Christ, he started first of all introducing himself as a father. Mungu anajua wewe ulipotokea.
Wow.
Mungu anajua ni language gani anatakiwa aongee na wewe uweze kumuelewa. God understands a love language that nobody else will understand kukuongelesha wewe. So God began with me like that. Alijua kabisa huyu nikimuendea mambo sijui ya ukali ukali wa kina Paul sijui ni hatoelewa. Let me just begin with this person little by little. Let me make her fall in love with me first.
Yeah.
Let me make her kwamba asikie sauti yangu, anijue mimi ni nani.
Yeah.
Akikaa boldly akisema this is Jesus Christ, kuna vitu hata bado havija happen katika mwili, useme like jamani mimi I would have been crazy, lakini because there's Jesus Christ I'm not crazy.
Ah.
So Nakumbuka akaniambia, nikatoka kwenye kile chumba nikaenda kwenye chumba kingine. That's how our journey began. Siku tena anakuja kuniambia tu toa sadaka, naambia mimi sina hela, naendaje nyumbani? We toa. But look at how God amazing he is. How good and lovely. Nikaacha sikutoa because mimi hapo najifikirisha nina 10,000, ndio naambia nitoe 10,000 yote sadaka. Nikatoka nikakutana na mtu nikasalimiana naye vizuri. And by the way alikuwa amesha turn around his living. Akarudi akaniambia, Maureen, unaendaje nyumbani? Nikamwambia no, nachukua tu daladala. Akaniambia no Maureen, chukua hapa 20,000, take a Bolt, you are tired.
Okay.
And I was like, my goodness, sasa nichukue nipeleke sadaka, but wameshafunga service. Muda ule ndo mbingu ilikuwa wazi mimi kuachilia sadaka. But in my heart siku feel like God was condemning me, but it felt like it was a journey of Mungu kunifundisha.
Yeah.
So nakumbuka sasa kwenye kuendelea kunifundisha this other scenario that it was mind blowing. Nimerudi kutoka kwenye mkesha tena. My mom is not okay. Mungu akaniambia amka, make her her favorite breakfast. Nikaamka nikamwandalia mama yangu chai ambayo anaipenda na vitu anavyovipenda. Nikamaliza pale, akaniambia unapoenda kumwandalia ukifika anza kuongea naye kwa utaratibu. Nikamwandalia mama pale, nikaanza kumuelewesha sasa I'm bringing her into my world. Nikamwambia mama, najua sasa hivi nimeokoka na kuna vitu ambavyo unavyovifanya haunielewi. Maybe narudi usiku, lakini in real sense mimi nakuaga kanisani. I would like to you come and see ninavyokuwa kanisani, because by the way sasa hivi kanisani I'm not just an usher, lakini pia I translate, I'm an MC. And she was like, wow, you do all that. She was surprised and she was so amazed, like how can you be doing all that and I don't know. Huku ana enjoy the breakfast. Yani unajua kuna ile tunataka kuwafuata wazazi wetu, sisi in our mind tumesha play the scenarios, nikimwambia hivi the outcome is hivi, yani umesha overthink, lakini you really have to be a critical thinker.
Yeah.
Kwa hiyo akanielewa vizuri, akaenjoy the breakfast, akanambia asante. So I understood God in that way. Na mama yangu kweli akaanza kumuona huyu Kristo ambaye nasema kwamba namdeclare kwenye moyo wangu na kwenye mdomo wangu kweli anaishi. So changamoto ambayo ilikuwa kubwa kwangu pia, of course ukishaokoka kwenye upande wa pili wanakuona tena you are no longer ours. By nature of course you are in another kingdom, eh? Umeingia kwenye kingdom nyingine. Lakini kitu ambacho nilikuwa namuomba Mungu sana, nilikuwa namwambia Mungu naomba unipe maneno yawe matamu kama asali, lakini pia naomba unipe hekima. One of the most prayer that mimi kitu ambacho nakiombeaga mara kwa mara ni Mungu anipe hekima, lakini anipe maneno matamu, because the word says kwamba a sweet word is pleasant to the soul. Yani mtu anakuwa anakusikiliza, anataka kuendelea kusikiliza. Like how you guys are looking at me right now, it's very interesting. Yes, kwa hiyo hicho ni kitu mojawapo.
Yeah.
Kwa ninavyoendelea kukua, mama yangu akawa ananiona like huyu mtoto ni nani sasa hivi? Huyu mtoto anaanza kuongea na mimi kama na mtoto ana miaka sijui 50, sijui 40. How is it possible? Kwa hiyo my journey, God made it smooth. Kwa hata kwa wale ambao walikuwa wanani oppose, kuna ndugu zangu wengine walikuwa hawaelewi, lakini nikiwa in the present they cannot ask me anything till to date.
Tunapata kitu, right? Wewe maneno matamu unatafuta kwenye poet, si ndio? Piga, endelea kupiga hiyo. Maneno matamu si unatafuta Google. Hongera. Hayawagi matamu, yanatukwaza. So unaweza kuona jinsi ambavyo kumbe kila kitu kizuri tunaki outsource kwa Mungu. Kila kitu chochote au creativity yoyote unayotaka kuifanya, una uwezo wa ku outsource kwa Mungu. Mungu akubariki sana.
Amen.
Kuna kitu mmeelewa, si ndivyo? All right. Je, ni namna gani kijana anaweza kulijua kusudi lake? Kulijua kusudi na yeye kuwepo, la yeye kuwepo duniani. This is general kwamba umekuja duniani kuna kusudi exactly ambalo umekuja kulifanya. Unajua tunapataga hiyo knowledge ambayo ni very partially. Lakini ninajua vipi? Ninawezaje kulijua sasa hili kusudi? Kutokana kwa mfano Pastor Sam, Maureen and Minister Paul, tayari mko kwenye kusudi. Hili kusudi mlilifahamu vipi? Mimi nipo tu, mbona naishi, mbona nasoma? Nasoma, naenda chuo, narudi, I'm good with my friends, hanging around, unajua, and all the stuffs. Lakini hilo kusudi ni kitu gani exactly? Na mimi nitalifahamuje hilo kusudi? Karibu sasa.
Nadhani kwa habari ya kusudi, tukiwa tunazungumzia kusudi, tunaweza tukaigawanya katika maeneo mawili. Mungu analo kusudi na watu wote in general, na maandiko yako wazi sana kwamba tuliumbwa tuwe sifa na utukufu kwa Mungu.
Yeah.
Lakini pia Mungu analo kusudi specific kwa kila mtu kibinafsi. Na ndio maana tulipokuwa tunazungumza kwenye zile issue za umri na kila kitu, umri wa kuoa kijamii Kuanzia miaka 18 na kuendelea unaweza ukaoa. Lakini sio kila ambacho jamii inahalalisha ni mapenzi kamilifu ya Mungu kwako.
Yeah.
Kwa hiyo ukishafahamu kwamba Mungu analo kusudi maalum kwangu, kuna vitu ambavyo ni vizuri kabisa kijamii na kisheria, lakini hautakubali kuvifanya. Utasubiri kusudi la Mungu litimie kwako. Sasa kuna namna ambayo ni ngumu sana mtu mwingine kukwambia juu ya kusudi alilonalo Mungu juu yako, zaidi tu ya kukufundisha labda namna ya kuweza kujua kwamba Mungu anakuita mahali pa siri ili muweze kuzungumza. Kwa mfano dada amezungumza vizuri sana kwamba Mungu anapolifunua kusudi lake halifunui kama tukio, analifunua progressively. Kujua kusudi ni muunganiko wa matukio kadha wa kadha yanayotokea kwenye maisha yako.
Yeah.
Tatizo lako wewe na mimi ni kwamba kila tukio linalotokea linakupeleka kwenye kulalamika, kwenye kunungunika, kwenye kuacha unachokifanya, una quit kila kitu. Na kumbe kuna aina ya matukio mengine Mungu anayaruhusu yatokee, akitengeneza series ya kukupeleka wewe katika kudiscover kusudi lako. Na kwa sababu wewe ni mwepesi kuquit kile linalotokea linalo kushinda, unadhani lipo kukuzuia, unashindwa kujua potential ambayo Mungu amekubebeshea humu ndani ili uweze kufikia kwenye kusudi ambalo yeye amekuitia. Kwa hiyo kwenye kujua kusudi, anayeweza kuidentify kwa usahihi sana kusudi la mtu ni Mungu aliyemuumba. Ndiye anajua kwamba kwa nini nimemuumba huyu mtu.
Huyo mtu.
Na hiyo sasa inamuita mtu kwenye kina cha mahusiano ya ndani kabisa na Mungu. Kwa sababu Mungu anaweza akasema nimekuumbia 1 2 3. Sisi wengine tutakushauri, tutazungumza na kwa namna moja au nyingine Mungu anaweza akatutumia kugusa baadhi ya maeneo yanayohusu kusudi lako, lakini anaweza kabisa kukuambia kwamba nimekuitia hili ni Mungu. Na ni muhimu sana itoke kwa Mungu, kwa sababu unapokuwa katika kutimiza kusudi kuna nyakati za kukatisha tamaa. Ukiwa na usemi wa kwanza kutoka kwa Mungu kwamba mimi nilikuita hapa, inakuinua na kukupa nguvu. Usipojua kwamba ni Mungu ndiye aliyeniitia hili kufanya hili, ukutana na nyakati ngumu unaweza ukaquit ukaacha. Kwa hiyo ni muhimu sana itoke kwa Mungu, kwa sababu katika nyakati za upinzani na ukinzani huwa ile aliyoisema Mungu inakuinua, inakupeleka mahali pa kuinuka tena.
Amen. Mungu akubariki sana Pastor. Nafikiri sasa ndugu yangu Bateza tunapatana eh? Tuko sawa eh? Tukitoka hapa tunaelewa, tutajipata tu kaka. Karibu Maureen.
Rudia kwanza swali, maana nilikuwa nasikiliza majibu ya pastor.
Okay. Ni je, namna gani kijana anaweza kulijua kusudi lake la yeye kuwepo duniani?
Ukisoma Jeremiah chapter 1 verse 5, pale Mungu alipokuwa akiongea na Jeremiah, first of all he was speaking, lakini it was a past tense. I knew you. Kwa the fact kwamba the Bible says God knew you, kitu cha kwanza that you have to think of, nenda kwenye Proverbs 3, chapter 3 verse 5 mpaka 6. Trust in the Lord. Trust in the Lord and lean on God, not on your own understanding. Yeye anakujua. Unajua, like understanding is an intimacy. Mtu anakuja anakuambia, "Ah, Maureen, nakujua, nimekuona sehemu fulani." First of all, you will turn around. Unanijua wapi? Umenionea wapi? Hiyo inaanza a conversation. Kwa the fact kwamba ameandika kwenye Jeremiah chapter 1 verse 5, he knew you. That's any understanding, it's an intimacy. Kwa hiyo inabidi you turn back to God and trust him. Sasa uendelee sasa ku have a conversation. What do you mean you know me? Where did you know me from? Anasema kwamba amekujua before he laid the foundation of this earth. Where was I? Kwa hiyo it means kwamba ulikuwa rohoni. Sasa hivi uko mwilini. It's a progressively discovering yourself. If God called Moses, na Moses alikuwa na excuses, mimi I'm stuttering, lakini akamwambia kwamba kuna Haruni hapo. You understand? Lakini Moses alikuwa anatumikia sehemu nyingine, but kwa ajili ni mapenzi ya Mungu naye pia kuwepo pale kwa ajili ya ule mfumo aweze kuuelewa. Kwa hiyo the matter of fact kwamba hapo unapojiona sasa hivi, because yani kuna wakati bado hujaja, neema bado haijafunuliwa kwako sasa hivi, lakini kwenye hii progress ya kuendelea to discover yourself, you need to be submitted somewhere. Unatakiwa utumike. Changamoto kubwa kwa sisi vijana is to submit somewhere. Na adui ameinua pride, ameinua ego. Not the fact of kwamba you have potential to do something means you should do something. Not the fact kwamba you should do something means you should do everything. Unajua ukiwa na power, imagine me as a woman, wanasema kwamba mwanamke, the fact kwamba you can talk, you have the power to just bruise a man's ego. Lakini you have that power, lakini you have to be content. The matter of fact kwamba una hiyo power, unabidi you submit.
Sio kwamba sasa unajua kufanya kila kitu, ufanye each and everything. Submit somewhere. Lakini hapo unapo submit, kuna kile kitu ambacho kitakujenga wewe kama kijana. Kuna kile kitu in time, uvumilivu, kudiscover, it will be, yani progressively itakufanya utakuja kugundua ni kitu gani ambacho, na kwa neema ya Mungu pia itakusaidia. So mimi I truly do believe submitting under authority.
Tell your neighbor, submit under authority. Sema bila kulia, submit. Wow, tunapata kitu, si ndivyo? Yaani kiasi kwamba natamani tu ni shift kwenye swali la mwisho hapa. Alafu kuna na maswali mawili tu. Na swali hili linalolisema hapa la mwisho, alafu na swali la kutuchanganya tena wote hapa ambalo nitahusika na hawa watu ambao halipo kwenye hayo maono. Lakini anasema kuna vijana ambao tayari ndani yao wanatamani kufanya vitu fulani. Ni namna gani ambao hawa vijana yani hilo ni swali ambalo limeshajibiwa. Si ndivyo? Ya ni Maureen ameongelea swala zima la submission. Pastor Sam ameongelea swala zima la hiyo progress nzima, kukubali, kujua. Lakini before aliongelea kama passion fulani iko ndani, kwamba ni kitu kikifanya unapata ile fulfillment, si ndivyo? Ni kitu kikifanya ndani yako. Kaka Paul, kwenye huduma ya uimbaji, hasa kwenye huduma ya uimbaji kuna waimbaji wengi sana wako hapa. Kuna challenge nyingi ulikutana nazo kwenye kulifahamu kusudi lako. Probably uliwahi kukata tamaa. Tunakuwaga na maneno mazuri sana ya kumwambiaga mtu aliyekata tamaa, lakini aliyekata tamaa ndo anajua, si ndivyo? Yaani kuna maneno unaweza kumwambia mtu, it's true, ni kama nataka kukuambia bro, haupo kwenye hii side yangu niliyopo. I've been trying, I tried, yani nilishajaribu sana. So, kwenye field yako ya uimbaji ambalo ni kusudi ambalo labda makusudi mengine, lakini liko katika sehemu moja. Challenge ambazo umekutana nazo, wewe umezihandle vipi mpaka kuwa upo? Probably kuna watu wanakuona tu hapa, wanakuona na sasa umetutajia tena exclusivity hapa, na so sisi tunaona tu yani kaka Paul anaingia anatunga tu. Kaka Paul yani kitokaga kwake yeye yani. Hem tusaidie hapo kaka. Karibu.
Okay, hakuna kitu ambacho duniani hapo utazaliwa. Yaani Mungu anapokuleta duniani anakuleta duniani kwa makusudi. Na anaweka kusudi ndani yako. Na hakuna kusudi lolote ambalo litakuwa tu smooth, utaenda, yani litakuwa tu kawaida, utaenda vizuri. Kwa sababu pia kumbuka, Mungu anapokuleta hapa duniani anakuleta kwa sababu ya makusudi yake yeye. Kwa hiyo kumbuka, naye adui ana fight, wewe usijue, ili mambo mengine yasifanyike ambayo kwa kupitia wewe inatakiwa yafanyike. So mimi kama nilivyoelezea mwanzoni kwamba mimi kufanya kinachokifanya leo hakikuja kwa njia rahisi, yani kilikuja kwa njia ya uchungu, lakini ndio Mungu alikuwa anakiintroduce. Yani nilikuwa nasikia uchungu, ule uchungu ndo nikawa naimba, naimba, lakini ndo Mungu ananiambia kitu ninachotakiwa kukifanya. Mfano, Moses anaona ndugu zake wanateswa, alafu anaenda anajaribu kuwatetea. Ni kweli Mungu alikuwa amemuumba ili amemleta kwa ajili ya hicho, lakini wakati haukuwa sahihi. So, yani njia iliyokuwa, yani ni kweli ndio hicho, na njia ila njia aliyoitumia wakati ule ilikuwa sio sahihi, lakini ilikuwa ni njia ya kumjulisha kuna kitu ndani yake kwa ajili ya taifa lake.
Yeah.
Kwa hiyo kwanza kabisa tujue ama tufahamu ya kwamba kusudi la Mungu wakati mwingine linavyokuja linaweza lisije kwa njia rahisi ambayo unaipenda.
Yeah.
Litakuja kwa njia ambayo unaweza usielewe, lakini ndo Mungu anakisema hicho kitu ambacho unatakiwa kukifanya. Na kuna wengine itakuja kwa njia tofauti. Kila mtu itakuja kwa njia tofauti tofauti.
Yeah.
Hatutafanana wote.
Yeah.
Lakini lazima uwe makini sana kutambua na kuelewa kwa nini unapitia unachokipitia na unatakiwa kufanya nini katika huo wakati ambao unapita hicho kitu, na nini Mungu anasema kuhusiana na wewe kupitia hicho kitu. Kwa sababu Mungu anaongea kwenye kila eneo, kwenye kila kitu.
Yeah.
Mimi nakumbuka nimeanza kufanya hiki kitu, hakuna mtu ananielewa. Hakuna mtu ananielewa. Yaani ilibaki ni mimi tu, mimi mwenyewe, yani ilibaki mimi kusema si na mimi sijielewi ili nikamilishe maneno yao. Lakini ndani yangu nilikuwa nasikia kuendelea. Yaani ndugu zangu wanakosa wananicheka Nawapelekea wasikize nyimbo zangu zile za mwanzoni, yani wanachukua wanasikiza, na kisha maliza hapo wananicheka. Hey, ili wewe hivi na wewe hiki ndio nini? Na wewe hivi na wewe utakuwa mwimbaji kweli? Makubwa, dunia ina mambo. Ndugu, yani hiyo nakuongea sio story, ni ndugu anakuambia machoni pako hivi. Alafu natoka, ninakumbuka siku nilitoka, nilikuwa niko Keko, nilitembea nalia, nimeshika CD yangu kwenye, nimetia kwenye kamfuko cha blue. Zile CD zile nyeupe sisahau, imeandikwa nyimbo ilikuwa inaitwaje ile, juu ya, I mean, mbele ya mataifa. Nalia, niko babani natembea. Nasema hivi, nikamwambia Mungu, hivi kweli mimi kweli ndo wa kupitia haya nayoyapitia? Nalia yani, lakini kesho nikaamka nikaenda studio tena.
Ukaandika juu ya mataifa. Ilikuwa mbele ikashindikana, ukaandika nyimbo ya juu ya mataifa.
Nikaenda studio tena. So unakuja gundua issue iko hapa. Watu, alitoa mfano Joel Nanauka, alisema siku moja, alisema watu 100 wakikwambia unaweza, alafu ndani yako ukasema siwezi, hautaweza. Alafu watu 100 hao wakisema hauwezi, alafu ndani yako ukasema ninaweza, utaweza. Kwa sababu ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo, sio waonavyo watu nje. Kwa hiyo hivyo hivyo ipo kwenye makusudi ambayo Mungu ameweka kwenye maisha yetu. Ni vile tu unavyojiona na kile unachokiona kuhusiana na Mungu juu ya maisha yako. Hata kama watu wakikwambia hauwezi, wakakukatisha tamaa, ukapitia kwenye changamoto nyingi, kile kitu ilimradi kiko ndani yako na unakiona kitatimia, kwa sababu wewe ndivyo unavyokiona. Yaani Mungu aliposema iwe nuru, ilikuwa wala, yani mazingira yalikuwa hayaonyeshi kama kuna nuru inaweza katokea hapo. Lakini picha, Mungu kabla hajasema iwe nuru, Mungu alikuwa na picha ya nuru ndani yake. Alipoisema ikawa kama picha iliyokuwa ndani yake ikatokea, ikawa halisi. Na ndivyo inavyokuwa kwenye maisha yetu. Ndio maana kuna wakati unapolisema, kwa mfano ukisema neno la Mungu, ndani ya Mungu, Mungu anaposema na kuwazia mawazo yaliyo mema, ile si ni neno anasema, si ndio? Ndani yake Mungu sasa hakuna neno, ndani yake kuna ule mpango halisia juu ya maisha yako. Si tunaelewana? So anapolisema Roho Mtakatifu si yuko ndani yako? Roho Mtakatifu kazi yake kulitimiza, kulifanya lile neno kuwa halisi kama lilivyokuwa ndani ya Mungu. Kwa hiyo linakuwa halisi huku, yani inakuja kuwa halisi huku nje. Kwa hiyo Mungu anaposema kitu juu ya maisha yako na kile unachokiona ndani yako ni kitu halisi. Unapokisema kinakuja kuwa halisia sawa sawa na unachokiona wapi. So chunga sana hiyo unachokiona, ambacho kiko ndani yako ni muhimu sana ukione katika uhalisia. Na unapokisema ndio wanasema mimba ya kitu inatungwa kama wazo, kama hivyo yani. Lakini kwenye kuzaa kwake tunaanza kuzaa kwa maneno. Mtu akisema huwezi, wewe sema ninaweza. Wewe sema tu vitu, yani tamka vitu, tamka vitu mpaka vitokee. Huwa tunazaa kwa maneno. Kwa hiyo shetani atakuja kwa maneno, atakukatisha tamaa kwa maneno, lakini we sema pia, na we sema kwa neno hivyo hivyo mpaka litokee. Mambo yanatokeaga. Kusudi ambalo Mungu ameweka ndani yako ni kubwa sana, na dunia bado, yani dunia haijaona kitu ambacho Mungu amekiweka ndani yako.
Amen.
Kwa hiyo jitahidi sana, Mungu akusaidie. Hapo watu wote yani hapa watu wote hapa mnalijua kusudi la Mungu. Niwaambieni kitu, yani lipo na liko dhahiri, ni tu Mungu akusaidie, na ninakuombea kwa jina la Yesu.
Amen.
Mungu alifunue tu ulielewe, uelewe tu kama hili ndio kusudi la Mungu kwenye maisha yangu.
Amen.
Bas, na nakwambia ukiona una struggle kufahamu kusudi au kujua kusudi la Mungu, ujue kitu ulichokibeba ni noma kwenye ulimwengu, ni noma. Na Mungu na Mungu anachotamani sana utambue tu, ili watu wafaidike, watu wakombolewe, watu wasaidike kwenye ulimwengu kwa kupitia kitu ambacho Mungu ameweka ndani ya maisha yako.
Amen.